Ndugu rafiki na mpendwa, nimekuja mbele zako na ujumbe mfupi sana ambao moyo wangu umenisukuma nizungumze na wewe, na natumai kwamba ujumbe huu hautakuchukua muda mrefu wewe kusikiliza, lakini nikuombe tu kwamba kwa dakika hizi chache, angalau dakika 5, niweze kuzungumza na wewe ujumbe huu ambao moyo wangu unasikia furaha kubwa kuzungumza na wewe. Na labda unaweza kujiuliza ni ujumbe gani? Ni ujumbe tu ambao umekuja kukuonya, kukusaidia kwa yale ambayo unafikiri kwamba unayafanya ni vema, kumbe mwisho wake ni inakupeleka kwenye anguko ama kwenye hatari ambayo inaweza kuangamiza maisha yako. Kwa hivyo ujumbe wangu unasema kwamba madawa ya kulevya na ulevi. Sasa na wewe kama Mkristo mwenzangu, ninakuonya kwamba madawa ya kulevya ama ulevi ni mbaya sana. Ni hatari kwa afya yako, ni hatari kwa maisha yako. Nikuonye tu kwamba achana na kuvuta sigareti, acha kunywa pombe. Ni hatari kwa afya yako na ni hatari kwa maisha yako pia. Kwa hivyo nataka nikuambie kwamba Mkristo yeyote ambaye ni Mkristo ni lazima aachane na kuvuta sigara. Kama wewe ni Mkristo, kama unajidai kwamba wewe ni Mkristo, tafadhali nakusihi, achana na sigareti. Ni hatari sana kunywa pombe. Mkristo yeyote anayejidai kwamba yeye ni Mkristo, ni hatari sana kwako kuwa mnywaji wa pombe. Pombe ni adui wa maisha yako. Pamoja na kutumia madawa yote ya kulevya, ni hatari kwa maisha yako, ni hatari kwa afya yako. Mimi nakusaidia tu kwamba achana na hiyo mambo, achana na madawa ya kulevya, achana na kukunywa sigareti, achana na ulevi, achana na pombe. Kuna watu wanajiita wao ni Wakristo, lakini huku wanavuta sigareti kwa uficho, kwa siri. Watu wakizani wanawafichama watu, wanakunywa pombe kwa uficho, wakizani wanafichama watu. Lakini Mungu ambaye alifanya mpango wa kukuokoa, yeye anakataza hayo mambo yote. Tunaweza kusoma andiko hili la Mithali ya 30 ya 23 mstari ule wa 20 hadi 21. Inasema hivi: Methali sura ya 23 na mstari wake wa 20 hadi 21 nasema, usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo, miongoni mwao walao nyama kwa pupa. Kwa maana mlevi na mlafi huingia umaskini, na utepetevu humvika mtu nguo mbovu. Kwa hivyo maandiko matakatifu inakuonya, inatushauri wote ambao tunamwamini Mungu kwamba tusiwe miongoni mwao wanaokunywa mvinyo, kwa sababu mvinyo humpelekea mtu kuwa maskini. Sasa sijui ni umaskini gani huyu mwandishi wa Methali alikuwa anamaanisha, lakini usiwe miongoni mwa watu wanaokunywa mvinyo, watu wanaokunywa pombe. Usiwe miongoni mwa watu wanaokunywa madawa ya kulevya, itakupelekea wewe kuwa maskini. Mbali na kuwa maskini, pia itaharibu afya yako. Kwa hivyo, ndugu unayenisikiliza, jitenge sana na madawa ya kulevya, jitenge sana na watu wanaokunywa sigareti, wanaokunywa pombe, watakupeleka pabaya. Bwana tusaidie sana.
Tusome na andiko hili la Methali 23 pia mstari wake wa 29. Inasema hivi: ni nani apigaye yowe? Ni nani aliaye ole? Ni nani mwenye ugomvi? Ni nani mwenye mguno? Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu? Ni nani aliye na macho mekundu? Kwa hivyo hapa maandiko yanauliza mambo kadha wa kadha ambayo yanapatikana kwa watu walevi. Watu walevi wao ni watu ambao siku zote utaona wana makovu, wana vidonda, utaona wana macho mekundu, utaona hawa watu ni watu ambao wana miguno, ni watu ambao wana majeraha yasiyo na masababu. Utaona mtu tu ana jeraha.